Kama mnavyoona tuko katika soko letu la Chief Kingalu, soko ambalo ni soko la kisasa kabisa ambalo limejengwa katika utaratibu ambao unaeleweka. Hivyo katika soko hili kuna maeneo ya wazi ambayo yako restricted, yani hakitakiwi kujengwa kitu chochote. Lakini kwa masikitiko makubwa tulipata taarifa sisi kamati ya usalama ya wilaya kwamba mheshimiwa diwani wa kamati ya mwenyekiti wa kamati ya mipango miji katika halmashauri yetu ya manispaa Mheshimiwa Rashidi Ali Kalungwana, yeye amekiuka utaratibu na kuja kujenga vibanda eneo hili la wazi bila utaratibu. Alipokuwa akizuiwa na wataalamu hakuweza kutii. Hivyo kamati ya usalama ya wilaya ikabidi iingilie kati na kumpa agizo la kubomoa eneo hili mpaka kufika jana Jumanne. Lakini mpaka jana alikuwa hajakamilisha kubomoa. Hivyo kamati ya usalama iko hapa kusimamia kuhakikisha eneo hili linabomolewa. Na swala hili limekuwa limeleta sintofahamu kwa sababu kama mnavyojua mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ndiye mtu ambaye anatakiwa asimamie taratibu hizi, lakini yeye ndiye ndo mtu wa kwanza kuvunja sheria. Kitendo hiki kilikuwa kimewakera sana wananchi, lakini nataka nitoe rai kwa wananchi. Nchi hii inaendeshwa kwa utaratibu wa kanuni, sheria na taratibu kama ambavyo zimewekwa. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama mnavyoona, wao wananchi wengi walikuwa wanafikiri kwamba mheshimiwa diwani yule amefanya hivi, kwa hiyo serikali itashindwa kuchukua hatua. Serikali hii itachukua hatua, haitaki migogoro ya ardhi katika manispaa yetu na inataka haki sawa kwa watu wote, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuja kuomba kwamba wanaomba wajenge vibanda katika eneo hili, lakini kwa utaratibu wa mipango miji na soko hili lilivyokuwa limedisainiwa haparuhusiwi kuweka vibanda, hivyo wale wananchi walikataliwa. Sasa ilileta picha mbaya baada ya kuona wananchi wamekataliwa, wameambiwa wafuate utaratibu, lakini mheshimiwa diwani mwenye dhamana ya kusimamia yeye ndo akaja kujenga vibanda kinyume na utaratibu, hivyo tunachukua hatua. Lakini kwa kuvamia eneo ambalo haliruhusiwi kujengwa kiutaratibu, hilo ni kosa sheria. Hivyo kama serikali tutaendelea kuchukua hatua dhidi ya diwani huyu ambaye amekiuka taratibu za serikali, tutamchukulia hatua za kinidhamu, kwani uvamizi ni kosa kama makosa mengine. Hivyo serikali itaendelea kwa taratibu zingine. Lakini pia ametumia vibaya madaraka yake, atapelekwa mahali panapostahili ili akaweze kuwajibishwa kwa kadri ya makosa yake aliyoyafanya.
Didi Mkunyegere, mwenyekiti wa soko la Chifu Kingalu Morogoro. Kuhusu hapa ni eneo ambalo lilikuwa wazi, kwa hiyo sintofahamu ilitokea mara ya kwanza, walikuja kutaka kujenga. Walipotaka kuja kujenga, sisi tukatoa maelekezo kwa mkurugenzi, lakini haikuchukuliwa kwa nguvu zaidi. Baadaye wakaja na vitu vao, tukawatoa sisi kama kiongozi wa soko na timu yangu tukawatoa, wakaja wakarudi tena. Walirudi tena ndo wamejenga mpaka leo wamefikia hapo. Lakini baadaye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa baada ya kufikishiwa malalamiko yetu, basi wamekuja wameamua wavunje. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na mkoa ikashirikiana na manispaa na wamevunja eneo hili la wazi, na mkurugenzi ametoa maelekezo eneo zote za wazi zikae wazi, ziendelee kuwa wazi, na DC pia ametoa maelekezo hayo, maeneo ya wazi yasivamiwe na viongozi kujenga maeneo yao.
Ni nani sasa aliyejenga hapa ambaye yeye mara ya kwanza mlimkataza na akarudi?
Aliyejenga hapa ni mheshimiwa mmoja ambaye ni diwani.
Na kwa nini sasa licha ya mamlaka kumkataza yeye aliendelea kujenga?
Sasa hapo ikawa sisi sintofahamu hiyo ndio imekuja ikawa kwetu ikawa ngumu kama viongozi, na ndio tukachukua ngazi zingine, ndio ikatokea hilo, wamekuja uongozi wa mkoa wa wilaya ndio wakasimamisha hivyo na wakafanya kuvunja hilo eneo lote.
Ni diwani yupi sasa huyo ambaye alitaka kujenga hapa? Nataka tujue ili tuweze kufuatilia.
Sasa kuhusu diwani hiyo kidogo na mimi nitawaza wake, diwani anaweza kuja uweze ukajua jina lake, ila wakata ambayo uweze ukaijua.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.